Homo floresiensis maarufu kama The Hobbit ni kiumbe cha kipekee sana kilichogunduliwa katika kisiwa cha Flores nchini Indonesia. Spishi hii imevutia wanasayansi wengi duniani kutokana na sifa zake za kipekee kama vile kimo chake kifupi cha takriban mita 1, ubongo wake mdogo na uwezo wake wa kutumia zana za mawe. Hivyo leo nimekuandalia makala hii inayohusu historia ya vijitu vifupi vilivyogunduliwa na watafiti mbalimbali huko kwenye mapango nchini Indonesia. Homo floresiensis ni mojawapo ya jamii za binadamu wa kale zinazovutia zaidi, na ugunduzi wao umekuwa chanzo cha mijadala mingi miongoni mwa wanasayansi na watafiti wengi duniani. Jamii hii ya vijitu vifupi waliishi kwenye kisiwa cha Flores ambacho kilikuwa na mazingira yenye misitu minene, mito na wanyama wa aina mbalimbali. Kulingana na ushahidi wa kisayansi unaonyesha kuwa Hobbit walikuwepo huko kati ya miaka 50,000 hadi miaka 100,000 iliyopita. Homo floresiensis waligunduliwa kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 2003 katika mapango ya Liang Bua kwenye kisiwa cha Flores nchini Indonesia. Ugunduzi huu ulifanywa na watafiti kutoka Australia na Indonesia waliokuwa wakiongozwa na Peter Brown pamoja na Mike Morwood. Mabaki ya viumbe hawa ikiwa ni pamoja na fuvu na mifupa yalitolewa kutoka kwenye ardhi ya mapango, na ugunduzi huu ulivutia sana jamii ya kisayansi kwa sababu ya asili yao ya kipekee na ufanisi wao kwa matumizi ya zana za mawe licha ya udogo wao. Sifa za watu hawa ndizo ambazo zitakustaajabisha zaidi, kwani watu hawa wana sifa za kipekee ambazo zinawatofautisha na binadamu wa kisasa. Moja, Homo floresiensis walikuwa na kimo kidogo sana. Walikuwa na urefu wa takriban mita 1.6, na hii ni karibu na nusu ya urefu wa binadamu wa kisasa. Urefu wao mdogo unadhaniwa kuwa ni matokeo ya hali ya dwarfism kutokana na kuishi katika kisiwa kidogo ambapo wanyama wengi wa kisiwa hiko walikuwa na tabia ya kuwa na miili midogo ili kukabiliana na vikwazo vya mazingira. Ingawa walikuwa na urefu mdogo, walikuwa na miili yenye nguvu sana na walionekana kuwa na mabadiliko ya kimuundo yanayowawezesha kuwa na nguvu zaidi kuliko binadamu wa kisasa. Homo floresiensis alikuwa na ubongo mdogo sana, ukubwa wake ukiwa ni takriban sentimita cubic 380, ambao ni mdogo kuliko ule wa binadamu wa kisasa. Na hii ni karibu sawa kabisa na ule ukubwa wa ubongo wa sokwe. Ingawa walikuwa na ubongo mdogo sana, lakini walionyesha uwezo wao wa kutumia zana za mawe, jambo ambalo linathibitisha ufanisi wa kiakili. Jamii hii ya vijitu vifupi ni jamii ambayo ilikuwa na uso mdogo na wa kipekee sana. Kichwa chao kilikuwa kidogo mfano wa chungwa hivi, na kilikuwa na mandhari ya kipekee ikilinganishwa na binadamu wa kisasa. Na walikuwa na macho makubwa na mfano wa pua ya kipekee iliyoremba sura zao. Sura zao zilionyesha mabadiliko makubwa ya kimuundo kutokana na michirizi ya mifupa iliyopo kwenye paji la nyuso zao. Hobbit walikuwa na mikono inayofanana na ile ya binadamu wa kisasa, lakini miundo yao ya mikono ilikuwa na mabadiliko ya kimuundo iliyofanya kuwa rahisi kutumia zana za mawe. Na hii inaonyesha kuwa walikuwa na uwezo wa kutumia zana za mawe za kisasa kwa ajili ya kukata wanyama na kujihusisha na shughuli za kilimo na uvuvi, ingawa walikuwa na uwezo mdogo ukilinganisha na binadamu wa kisasa. Jamii hii ya vijitu vifupi waliweza kufurahia mazingira ya kisiwa ambapo hakukuwa na wanyama wakubwa wa kushindana nao, na hivyo waliweza kuishi kwa muda mrefu sana huku wakitegemea wanyama wadogo na mimea kwa ajili ya kujitengenezea chakula. Swali ambalo bado naamini utakuwa unajiuliza ni kwa nini viumbe hawa walikuwa wadogo sana? Sababu kuu ambayo wanasayansi waliijibu ni kwa nini Homo floresiensis walikuwa wadogo kuliko binadamu wengine wa kale.
walihusianisha na mabadiliko ya kimaumbile yanayotokea kwenye visiwa. Katika ikolojia kuna dhana inayoitwa Island dwarfism, kwa maana ya ufinyanzi wa viumbe wa kisiwa. Dhana hii inasema kuwa wanyama wakubwa wanapojikuta kwenye mazingira yenye rasilimali chache, wanaweza kupitia mabadiliko ya kimaumbile na kuwa wadogo kadiri vizazi vinavyopita. Kwa hivyo katika kisiwa cha Flores, Homo floresiensis walilazimika kuishi kwa kula chakula kidogo sana, na hivyo vizazi vyao vilizoea mazingira hayo na kupelekea kupunguza ukubwa wa miili yao. Homo floresiensis waliishi katika mapango kwenye kisiwa cha Flores huko nchini Indonesia. Makazi yao yalikuwa kwenye misitu ya kitropiki na walikuwa wakiwinda wanyama wadogo kama vile tembo wadogo kwa maana ya stegodon. Pia walitumia zana za mawe kuunda silaha na vifaa vya kujistiri kutokana na mazingira yao ya porini. Lakini pia walikuwa na matumizi ya moto kwa ajili ya kupikia na kujilinda dhidi ya wanyamapori. Sasa ni kwa nini Homo floresiensis walitoweka duniani? Hadi sasa sababu halisi ya kutoweka kwa Homo floresiensis haijulikani, lakini kuna baadhi ya nadharia mbalimbali ambazo zimejaribu kuelezea sababu za viumbe hawa kutoweka duniani. Nadharia ya kwanza inazungumzia mabadiliko ya mazingira. Kuna ushahidi wa majanga ya kijiolojia kama mlipuko wa volkeno pamoja na matetemeko ya ardhi ambayo huenda yaliharibu makazi yao. Lakini nadharia ya pili inahusu ushindani na binadamu wa kisasa. Inaaminika kwamba binadamu wa kisasa Homo sapiens walifika kwenye kisiwa cha Flores takriban miaka 50,000 iliyopita. Hivyo uwezekano wa kutokea ushindani wa rasilimali na hata mauaji ya moja kwa moja huenda ulichangia kwa kiasi kikubwa sana kutoweka kwa jamii hii ya vijitu vifupi duniani. Nadharia ya tatu inasema kuwa huenda magonjwa au mabadiliko ya upatikanaji wa chakula yaliyowafanya washindwe kuendelea kuishi. Homo floresiensis wanatoa mwanga mpya katika kuelewa mageuzi ya kibinadamu, na ugunduzi wao unaonyesha kwamba binadamu wa kale walikuwa na tabia na mitindo ya maisha mbalimbali, na wao pia wanasaidia kujua jinsi mabadiliko ya mazingira na utawala wa kijamii unavyoweza kuathiri mageuzi ya aina mbalimbali za binadamu. Ugunduzi wa Homo floresiensis pia unajenga mjadala mkubwa sana kuhusu jinsi binadamu wa kisasa wanavyoweza kuwa na asili inayoshirikiana na jamii za kale, lakini pia inaleta maswali mengi sana kuhusu ni kiasi gani jamii za kale zilikuwa na ubunifu wa matumizi ya zana za mawe na tabia za kijamii. Baadhi ya hadithi za wenyeji wa Flores zinataja uwepo wa viumbe vidogo viitwavyo ebugogo, ambao waliaminika kuwa watu wadogo wa porini waliokula chochote walichokiona mbele yao na walionekana hadi katika miaka ya 1800. Ingawa hakuna ushahidi wa kisayansi wa kuonyesha kuwa jamii hii ya vijitu vifupi bado wapo duniani, lakini hadithi hizi zinaendelea kuzua maswali mengi sana kuhusu uwezekano wa jamii za kale za kibinadamu kuendelea kuishi katika maeneo yaliyotengwa duniani. Ugunduzi wa Homo floresiensis umebadili uelewa wetu kuhusu historia ya binadamu. Walikuwa jamii ya binadamu wa kale walioweza kuishi kwa maelfu ya miaka katika mazingira magumu, wakitumia zana za moto licha ya kuwa na ubongo mdogo. Ingawa walitoweka duniani, lakini tafiti zao zinasaidia kuelewa jinsi spishi za binadamu zilivyobadilika na kuishi katika mazingira tofauti tofauti. Swali kuu lililobaki ni je, kuna jamii nyingine za binadamu wa kale ambao bado hawajagunduliwa? Kadiri teknolojia za utafiti zinavyoendelea, huenda siku moja tukagundua zaidi kuhusu binadamu hawa wa ajabu maarufu kama Hobbit wa Flores. Na huu ndio mwisho wa makala hii. Jina langu naitwa Abdul Kingungo.